Tuna mtindo ndugu zangu wawekezaji, tunachukua miradi na kwenda kuweka deposit zetu kwenye stock exchange, tuna generate fedha kwanza, alafu ndio turudi kuwekeza bila kujali kwamba huu ni uhujumu uchumi kwa nchi yetu. Ni matumaini yetu kwamba haya hayatatokea, na kama mlivyosema kwenye hotuba zenu kwamba mko tayari sasa kuanza kazi. Nataka nikoti hapa. Andrew alisema twende pamoja moja kwa moja. Kwa hiyo twende pamoja moja kwa moja bila kupoteza muda. Lakini Russell naye alisema kazi kwetu ni wajibu na ni utu. Kwa hiyo twendeni tukafanye kazi, tutimize wajibu wetu na tujue tunaofanya kazi nao ni watu na lazima utu uwepo. Lengo letu ni kufanikisha miradi hii ndani ya muda uliokubalika. Kumbuka mwaka juzi nilipompa uwaziri wa madini, nilipomrudishia kwa sababu nilimkuta tayari waziri wa madini, nikamwambia katika mipango yetu ya maendeleo sekta ya madini inatakiwa ichangie 10% ya pato la taifa ifikapo 2025. Na kama kweli unataka tuseme Doto ulikuwa waziri wa madini, nataka hiyo target ifike. Lakini furaha yangu na faraja yangu ni kwamba kabla 2025 sekta hii inakaribia kufika 10%. Sasa kwa uwekezaji huu na jitihada tunazozichukua na kilichotokea leo na mijadala ambayo inaendelea, tutakapofika 2025 nina hakika sekta hii itachangia zaidi ya 10%. Kwa hiyo hapa niwapongeze sana waziri na timu yako wizarani na kamisheni zile za madini na wote mnaofanya nao kazi, lakini kama nilivyosema timu ya majadiliano na wengine wote ambao mnashiriki katika majadiliano hayo. Lakini katika makuaji haya ya sekta hii, kama alivyosema waziri, hatuwezi kuacha kuwapongeza wachimbaji wadogo. Wachimbaji wadogo na wenyewe tulipoanza nao walikuwa insha.